Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninaitwa Batazari Urubano Choka, ni mzee mshauri wa chifu mkuu hapo wa Milanzi. Kitu ninachotaka kuzungumza ni hiki. Tunakuwa na wakuu wa mikoa wengi waliopita hapa, tunakuwa na wakuu wa wilaya wengi waliopita hapa, lakini ni wa kuona bendera zinapita tu. Hata matatizo ya kusema naweza kutoka hata hapa akafika hata kijijini pale akafanya mkutano akazungumza na watu akaelewa kuna kitu gani hapa, hakuna kuonana naye. Mnashtukiwa amehamishwa, ametoka, anakuja mwingine. Kwa mimi ombi langu ni kwamba wewe mpya ambao umekuja, pita vijijini, unapata taarifa rasmi kutoka kwa wazee wa vijijini nako. Ukipata taarifa za hapa mjini, zitakuwepo wazee wa mjini hao hapa, na huko vijijini kuna wazee pia, nao watakwambia ya kwao. Sasa tutakuja kuunganisha haya ya mjini na vijijini huko, watu wanakoshinda wanalima huko kuna matatizo gani? Ombi langu pia nikiungana na mzee aliyekaa pale akasema rais wetu hajawahi kufika huko. Ni kweli. Na hata watoto hao tunaokuwa nao vijijini, hawa vijana kwanza hawakujui wewe, hata rais hawamjui, hata mkuu wa wilaya hawamjui, wa mkoa hawamjui. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawafanyi ziara. Anakuja na kama mkuu wa mkoa mpaka anahama bila kujua hata Katumba iko hapa hapa maili 10 hapa hapa hafiki. Na matatizo ndio yapo mengi, misitu inaharibiwa, vitu gani vinaharibika, watu wanadanganya kwamba sijui nani site za maji na vifanyiki sawa, vinaharibika vitu ovyo ovyo, ambapo ungepita hata wewe wakuonyeshe, utaona kwamba hiki kilichotokea hiki ni kitu gani hiki.
Kwa sababu umetueleza mwenyewe kwamba ni vizuri ukakutana makundi mbalimbali. Hili nimekupongeza, lakini tukuombe kila tunapoomba kukutana na viongozi wanapokuja kitaifa hatupati nafasi. Wazee tuna mambo ya kukutana na wewe ili tukueleze. Hata waziri mkuu alipokuja tulifikisha ujumbe ili kukutana na wazee, maana tulikuwa na yetu hatukupata nafasi. Kwa hiyo kila kiongozi anapokuja tunatamani ili kukutana naye, lakini hatupati nafasi. Kwa hiyo utufikishie salamu zetu kwa mkuu wa mkoa kabisa, bila kumung'unya maneno. Wazee tunataka kukutana na yeye, tumueleze. Hata viongozi wengine wa kitaifa wanapokuja tunatamani kukutana na yeye na wao, kukutana na hawa viongozi, kuwaona inatia faraja. Kwa hiyo hili ndilo ombi letu, lakini tuna jambo letu sisi wazee pamoja na wewe, kama ulivyoeleza katika ratiba zako utakazokuwa unapanga, basi upange ili wazee waje wakupokee.
Ungependa kukutana na viongozi wakuu wa nchi wanapofika hapa, lakini nimeleta ombi maalum la kwamba Mheshimiwa Rais Samia hafike Rukwa. Tangu amekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hajafika Rukwa. Nimelipokea, nitaenda kuzungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa tuone. Na kimsingi tulikuwa tunajadiliana naye juzi, nikamwambia mkuu, hebu tukimaliza hizi habari hizi, ninafikiri kuna haja hapa Pito unakotoka mzee. Pito ni baada ya stendi, sio au kabla ya stendi? Sasa pale tunajenga chuo kikubwa sana cha walimu, zaidi ya bilioni 5 zimewekwa pale, na mwezi Januari watoto walikuwa kwenye hiki chuo hapa, tulikuwa tumeazimishwa majengo ya kanisa, wote watahamia pale.